Ni Jumapili ya Februari 25 mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini, kipindi maalum kwa ajili ya kukuletea uchambuzi kitu gani hasa unapopata nakala za gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Kama ilivyo kawaida, studio ninaye Elizabeth Edward, yeye ni mwandishi mahiri wa magazeti yetu hapa MCL. Atakuletea uchambuzi kitu gani hasa unapokutana na haya magazeti utakipata. Habari za asubuhi.
Salama Tumaini, asante.
Kitu gani hasa mtazamaji wa MCL leo atakutana nacho kwenye magazeti yetu?
Kama ilivyo ada Tumaini, magazeti yaliyochapishwa na kampuni ya MCL yana habari za kina zilizofanyiwa utafiti, na kama tunavyoona gazeti la Mwananchi limesheheni habari. Na katika Mwananchi leo habari kubwa imebebwa na kuhusiana na Rais Magufuli ametoa tamko. Kulikuwa kuna ile agizo la kuondoa zile familia 1900 kule Mwanza kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege. Rais amesitisha ile oda. Kwa sasa hivi maisha yataendelea pale kama kawaida.
Kwa hiyo uwanja hautapanuliwa tena.
Kitakachoendelea zaidi kwenye gazeti la Mwananchi kipo ndani yake.
Haya.
Okay. Habari ya pili inahusiana na CAF. Tunaona CAF kumeanza tena kama kufukuta hivi. Upande huu unaongea, upande huu unajibu. Lipumba ndo ameanza kumtuhumu Maalim kwamba kukataa kwake kushiriki katika uchaguzi wa marudio ndo kumepelekea CAF, nguvu ya CAF kushuka kule visiwani Zanzibar. Lakini upande wa Maalim nao umejibu. Majibu yake yako wapi? Ndani ya Mwananchi. Habari nyingine tulionayo ni kuhusiana na jiji la Dar. Tunaona kwamba halmashauri ya Dar imekaa na kupanga bajeti 2014 2019. Kipaumbele kikubwa katika bajeti ya mwaka huu ni swala la utalii. Unajua kwamba Dar kuna mabasi ya utalii yanakuja? Unajua kwamba Dar kuna vivutio vya utalii?
Mabasi kwanza ya utalii hayo yakoje? Yana wanyama ndani, yana simba.
Kwa undani zaidi, gazeti la Mwananchi tunayo habari hiyo.
Kwa hiyo kitendawili kinateguliwa kwa kununua gazeti.
Gazeti la Mwananchi la leo. Tuje kwenye gazeti la The Citizen. Habari kubwa nao pia ni ile kuhusu agizo la Rais Magufuli kwenye zile nyumba. Na kunako nao kwa kwenye Citizen imefanya kwa kina, kwa wale wa Kiingereza wataikuta huko. Habari ya pili tunaona kwamba serikali imekiri kwamba licha ya kwamba uchumi unapanda, Watanzania wengi bado wanaishi katika umaskini uliotupa, umaskini wa kutupa. Kwa hiyo The Citizen imeandika habari hii kwa kina na majibu yake kwa undani.
Uchumi unapanda.
Ila maisha bado yanakuwa kwenye umaskini.
Hatari. Sasa uchumi unapandia wapi na umaskini kwa nini upo na umaskini?
Yako vipi? Pata nakala ya The Citizen utaona kwa undani wake.
Sawa.
Okay. Habari nyingine ambayo tunayo, tunaona kwamba wadau bado wanaendelea kupaza sauti kuhusiana na hali ya kidemokrasia na haki za binadamu nchini. Bado wengi wanaendelea kuzungumza, tunajua kama hali inavyoendelea sasa hivi. Kwa kila siku tunapata matamko, tunapata maneno, wadau wanakuwa wanazungumzia. Kwenye upande wa michezo nako tuko vizuri.
Mwanaspoti sasa.
Ya gazeti la Mwanaspoti lenye waandishi mahiri waliobobea katika masuala ya michezo wamekuletea habari nyingi za kuvutia. Habari kubwa tunaona kwamba nahodha wa zamani ya timu ya Simba ameitabiria mema timu hiyo. Anasema kwa Boko Okwi basi Simba kiulaini imeshinda katika mechi yake hii ya kigeni ambayo wanashuka dimbani kuicheza. Habari nyingine tunaona kwamba Yanga na Majimaji leo wanashuka uwanjani katika kombe la FA.
Wanashuka dimbani.
Wanashuka dimbani. Mtanange huo tusubiri matokeo yake leo. Katika anga za kimataifa tunaona kocha wa Arsenal Wenger amevunja ukimya na kumchana Guardiola. Amemchana kuhusu nini? Kwa upande upi? Ipo kwa kina kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Asante sana Eliza kwa uchambuzi huo.
Shukrani.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, pia katika gazeti la Mwananchi tunalo jarida la Johari. Jarida hili ni maalum kwa ajili ya habari za burudani, urembo, mitindo, mambo mbalimbali ambayo ukipata kiukweli akili yako itatulia, hasa siku kama hii ya Jumapili. Naitwa Tumaini Msowoya, nilikuwa na Elizabeth Edward katika uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Usitake kukosa nakala za magazeti hayo, lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Kila la heri, Jumapili njema na kwaheri.